Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Clinton Maki Boden Sabo Machinable Computer, niko hapa kuweza kuzungumza michezo. Baada ya Dar es Salaam Young Africans jana kuweza kutolewa kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika na Mamelodi Sundowns kwa hatua ya mikwaju ya penalti 3-2. Sasa ripoti kutoka nchini Afrika Kusini kutoka kwa mchambuzi Hans Rafael Mombeki, tuko naye hapa kuweza kutujuza kitu gani ambacho kiliendelea nchini Afrika Kusini na kwa namna gani ambavyo Young Africans waliweza kufanikiwa na hali ikoje nchini Afrika Kusini baada ya Mamelodi Sundowns kwenda kwenye hatua ya nusu finali kupitia mikwaju ya penalty na Young Africans kuweza kutolewa kupitia kwenye mikwaju ya penalty. Hans Rafael Mombeki, karibu sana, tujuze hali ikoje huko nchini Afrika Kusini.
Bana, mechi imemalizika hapa Loftus na Dar es Salaam Young Africans wamepoteza kwa mikwaju ya penalty baada ya performance bora sana kwa dakika 180, maanisha dakika 90 za nyumbani Tanzania, lakini hapa South Africa Yanga wameperform kwa kiwango cha juu kabisa. Shukrani sana kwa wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia benchi la ufundi chini ya kocha Gamondi. Approach ya mchezo ilikuwa ni bora sana. Unajua Mamelodi Sundowns ukiwatazama jinsi ambavyo wanacheza, approach yao ni kama inajulikana. Kimsingi Mamelodi Sundowns build up yao ndo kila kitu. Wakiwa na mpira masenta back wao wawili walikuwa wanatanua, lakini pia mafullback wawili wanawatuma mbele zaidi, wanakuwa kama mawinga. And then chini kunakuwa kuna namba 6 wawili akina Mokwena, and then wale mawinga wao wawili wanaingia ndani wanakuwa kama namba 10 ambao wanaungana na Ayende. So Yanga walijua kabisa kwamba wakati wa kushambulia nafasi iko pembeni, kwa sababu mafullback wote wanasogea mbele zaidi. Kwa nyuma kuna kwa kumebaki na masenta back wawili. Kwa hiyo Yanga walihitaji kudefend kwenye low block au mid block, whatever utakavyoitaka kuita, and then watumie counter attack, wanapiga pasi fupi and then mipira inasambaa pembeni, kwa sababu alikuwa naye Jonas Mkude ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kupiga zile pinpoint kwenda pembeni kwa Max Nzengeli na Kennedy Musonda, and then Yanga wanashambulia vizuri zaidi. Bila mpira Yanga hapa ndo walicheza kweli kweli, walikuwa wanakuwa kwenye 4-4-2, wanakuwa compact kweli kweli. And then line ya kwanza ni Aziz Ki na Guede ambao wanaweka kivuli kwa wale namba 6 wawili wa Mamelodi Sundowns. Kisha mstari wa pili unakuwa na viungo wanne, namaanisha Max Nzengeli, Kennedy Musonda, Mudathir Yahya Basi na Jonas Mkude. Walichokuwa nakifanya Yanga, ile line ya kwanza kina Mokwena wakiwa na mpira wala hawahusiki kabisa. Wanachokifanya kina Azizi wanaweka kivuli, lakini mpira ukivuka kwenye line ya kwanza ya kina Azizi ukaja kwenye line ya pili, akina Mkude na Mudathir Yahya basi walikuwa very aggressive, wanafika. Mpira ukifanikiwa kupita kwa kina Muda ukafika kwenye line ya mwisho sasa ya wale masenta back wa Yanga, Bakari Nondo Mwamnyeto pia alikuwa aggressive, lakini pia tunamzungumzia Ibrahim Bacca naye alikuwa aggressive, kisha kwamba wanachukua mpira easily. Kwa hiyo Yanga wakajikuta wanacheza dakika 90 bila kuruhusu goli lolote. Kipindi cha kwanza walikuwa compact sana kwenye kuzuia. Kipindi cha pili mwalimu aliwaambia wachezaji wake na uwezo mkubwa sana wa kuweza kuwafunga hao. So Aziz Ki ni kama alitawala ile zone 14, kwa sababu kila akireceive mpira kwenye zone 14 as a number 10 alikuwa ana turn and then anauangalia uwanja mzima.
Asante sana Hans Rafael Mombeki kwa kuweza kutujuza update mbalimbali kuhusiana na mchezo wa Young Africans baada ya matokeo Young Africans kuweza kutolewa kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Umeweza kuzungumza kiufundi kweli kweli kwa namna ambavyo technical Young Africans wapi ambapo waliweza kuwawini Mamelodi Sundowns kwenye dakika 90 za Dar es Salaam, lakini pia dakika 90 za Afrika Kusini, ukijumlisha ni dakika 180. Ubora wa Young Africans ulikuwa kwenye eneo gani na Stephane Aziz Ki namna ambavyo amecheza katika mchezo wa jana, amecheza kwa kiwango gani? Asante sana kwa kuweza kutujuza. Fursa ni kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo wa J&R Mtita TV, kuona namna gani ambavyo unakwenda kuweza kuweka maoni yako kwa namna ambavyo umemtazama na umeweza kumsikia Hans Rafael Mwombeki, mchambuzi wa soka kutoka Wasafi FM, akaweza kufafanua, kutoa tathmini yake kinaga ubaga kwa namna ambavyo ameutazama mchezo wa Mamelodi Sundowns dhidi ya Young Africans, mchezo wa mkondo wa pili wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivi sasa kumekuwa na gumzo kwenye mitandao ya kijamii, vijiwe vya soka, watu wakiwa wanazungumza wakitoa maoni yao kwa namna ambavyo wamejaribu kuweza kutazama mchezo wa jana na namna ambavyo baadhi ya maamuzi hayakwenda sawia kama ambavyo wadau wengi wa soka walitamani kuweza kuona. VAR ilikuwepo, lakini kuna matukio tata haikwenda kuweza kuangaliwa au mwamuzi kwenda kuchungulia na kuweza kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Sasa huu ndio mwanzo wa Young Africans, tayari ishakwisha kuonja radha ya hatua robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Next time waangalie namna gani ambavyo wanakwenda kujipanga zaidi kuhakikisha kwamba wanakwenda kuweza kuleta upinzani, lakini mbali na upinzani waweze kufuzu kwenda kwenye hatua ya nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kitu ambacho ni deni kwa upande wa Young Africans ni kuweza kuwabakisha wachezaji wao ambao wameonekana kuwa muhimili mkubwa sana wa kikosi. Jana tuweza kuwashuhudia wachezaji takriban watatu ambao ni chaguo la kwanza kuweza kucheza: Pacome Zouzoua, Khalid Aucho pamoja na Yao Kouassi. Lakini pia tumeona Stephane Aziz Ki akiwa amewasha moto kwelikweli, lakini mkataba wake uko mbioni kuelekea kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Kwa Young Africans inatakiwa waweze kutazama namna gani ambavyo watakwenda kuweza kuwaongeza wachezaji mikataba. Mbali na Stephane Aziz Ki, lakini pia yupo Joyce Lomalisa Mutambala ambaye naye mkataba wake unakwenda ukingoni kuelekea kwenda kumalizika. Kwa sasa deni kwa uongozi wa Young Africans kwa namna gani ambavyo utakwenda kuwabakisha wachezaji muhimu kwenye kikosi cha Young Africans ili msimu ujao waweze kufanya vizuri zaidi ya hapa ambapo wamefanya kwenye msimu huu. Kwa so far yote yanawezekana. Kikubwa niweze kukumbusha mtazamaji wa Jenda Mtita TV, rafiki na moja burudani na michezo. Kama bado hujakwisha kusubscribe YouTube channel yetu, subscribe kuweza kujihakikishia kwa mwanafamilia wa Jenda Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Enjoy. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.